Baada ya kusitisha hafla hiyo muhimu ya kuhalalisha ndoa yao, vinara wa One Kenya OKA watarejelea vikao vyao hapo kesho. Vinara hao Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper, Martha Karua wa chama cha Na Kenya, Cyrus Jirongo wa UDP na Gideon Moi wa chama cha KANU wamo mbioni kukamilisha ndoa yao kabla ya kuanza safari ya pili ya mazungumzo na wenzao wa muungano wa Azimio la Umoja. Inaakisiwa kwamba OKA watahalalisha ndoa yao kama njia moja maandalizi ya safari ya Ikulu. Mojawapo ya masuala ya mezani ni kuwasilisha mgombea urais ambaye atakuwa Kalonzo Musyoka na mgombea mwenzake kuteuliwa baadaye. Katika muungano huo, Jirongo anawania ugavana katika kaunti ya Kakamega huku Martha Karua akimezea mate ugavana kaunti ya Kirinyaga. Inaakisiwa kuwa Gideon Moi wa chama cha KANU anapania kuwania useneta kaunti ya Baringo. Kwenye mkataba huo wa OKA, muungano utawasilisha mgombea ubunge, ugavana, vilevile kiti cha kuwakilisha kina mama na wakilishi wodi kote nchini katika uchaguzi mkuu ujao. Katika OKA, Kalonzo Musyoka ndiye amesalia kiongozi mwenye ushawishi mkubwa, na sasa wandani wake wanamtaka Raila Odinga kumuunga mkono.
Honorable Kalonzo, Dr. Stephen Kalonzo is a very strategic man, is a very honest and a man of integrity. And one thing I'm very sure, in the current political setup, he doesn't want to make any more mistake in the past, which he has done, and his eye is on the ball.
Well, we just say Azimio, which is the ODM, because the other smaller parties of Azimio are inconsequential politically. The only way is for ODM to engage the Honorable Kalonzo Musyoka.
Wabunge Rashid Amin wa Wajir East na mwenzake wa Makueni Dan Maanzo wamesema ipo haja kwa Raila Odinga kuitikia mkataba uliowekwa katika muungano wa National Super Alliance NASA ambao sasa ulisambaratika.
You know, the endorsement of Uhuru Kenyatta may not work for Raila Odinga. It were better, as Kenyans have always known, if Raila Odinga, if he decided to stood, did so. And I believe Honorable Raila Odinga cannot work alone any longer. The future of this country are coalitions. And when we make coalitions, we must go back to the history. What did we agree with ODM in 2017? We agreed that ODM will support Honorable Kalonzo Musyoka in 2022. That's a pending matter. They have also not released our share of political parties' funds.
And he doesn't want to make a very hasty decision as far as where the leadership of the country is going to be into the future. So he is the one to determine the political landscape of this country now and into the future. So he's a man who is very strategic, he's a man who is very calculative, and he's a man who is seasoned politician.
Haijabainika iwapo OKA itasajiliwa kama muungano wa chama au muungano. Iwapo utasajiliwa kama chama, basi vyama vyote vya Wiper, KANU na Kenya na UDP vitapokea fedha za vyama vya kisiasa kulingana na asilimia watakayoweka. Iwapo muungano huo utasajiliwa kama muungano, basi chama kimoja kitakachowasilisha mgombea urais ndicho kitakachopokea fedha. Msajili mkuu wa vyama Nderitu pia amesema ni kinyume na sheria muungano wa kisiasa kufanya ndoa na muungano mwingine ili kuzalisha muungano wa chama. Hii ni dhahiri kuwa ndoa ya Azimio la Umoja na OKA huenda ikasalia kuwa ndoto. Tarehe ya mwisho ya kusajili miungano ya kisiasa imesalia kuwa tarehe 9 mwezi wa Aprili mwaka huu. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.